Baki gavana wetu peke yake na spika, alafu tufunge hii mkutano na majority leader wa Senate. Mmetukaribisha hapa sasa, kwa sababu imebaki hao peke yake, na mimi nimeambia mheshimiwa wenu, kuna vile mimi napenda kupanga kazi. Baada, unajua kuna hii na kuna ya kupanga kazi, si kuna ya kupanga kazi. Nataka nijue tunatoshana aje, kwa sababu imebaki watu wachache. Unajua, naona tunazuia wengine, tunazuia wengine. Wale mko huko, naomba kwanza wale mko kwa ile tent, nyinyi baki tu hivyo. Ile ninaomba kwa sababu tumebaki dakika moja, wale mko kwa hii tent kujeni tu hapa mbele kidogo, ndio watu wanaona vizuri, ama wale wako kule mwisho ndio watu wanaonekana. Unajua watu hawaonekani, ama mnamaanisha hawa wasimame? Njooni tu, njooni tu, tunataka kuweka muziki kweli kweli. Kazi yote imeisha. Njooni, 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 kazi imeisha. Hakuna kazi ingine hapa. Kazi yote imeisha. Hata ukiketi kwa kiti kazi imeisha. Simama tu hivyo tumalize mkutano. Kazi imeisha. Hapa hata nyinyi simameni tu hivi. Kazi imeisha. Ni Papa wa Roma tu anaingia kuongea. Simameni tu hapo, njoo, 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 njoo. Good. Wewe DJ nipe muziki watu wanapokuja ku. Njoo, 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 njoo. Yes, kazi imeisha. Njoo, njoo, njoo. Tumemaliza. Yes. Njoo, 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 njoo yote, njoo yote. Njoo wote, njoo wote, njoo wote, njoo wote. Tumemaliza. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Hata wale mko nyuma njoo. Wow. Yes. Njoo, njoo, njoo. Yes. Kazi imeisha. Tuendelee, tuendelee, tuendelee kuja. Haya, haya. Asante, asante. Kwa sababu baadaye tutasimama sisi wote, kwa sababu mkutano imeisha sasa, imebaki kidogo. Ni governor peke yake, senator, majority leader na speaker. Likuyani hamjambo. Hebu tusalimiane namna hii kama mnatuona nyinyi wote. Hebu tusalimiane. Mumetukaribisha. Mumetukaribisha. Sasa mimi ninaitwa Osoro. Wachana na sasa officers, wachana na hao wangwana bana. Hawana ubaya bana. Hapana, wachana na wao bana. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Haya, wamesikia, wameacha. Yes. Hawa wangwana hawana ubaya kabisa. Si wamekuja kusikiza viongozi? Haya. Sasa mimi nasema namna hii. Kutoka kule Kisii tumekuja kujionea hapa Western vile nyinyi mnapenda wageni. Namba mbili, tumekuja hapa na zawadi kem, wanasema zawadi kemkem. Tumekuja na pesa za kutosha ya kuinua wamama wetu hapa. Na nyinyi mnapenda pesa, mnapenda maendeleo, mnapenda maneno ya bottom up, mnapenda viongozi wenu. Hapa mbele viongozi wamejikakamua kutoka nyanja mbalimbali, ishara ya kuonyesha kwamba Wakenya wako pamoja. Sisi tumetoka kule Kisii, wenzetu wako hapa wametoka Rift Valley, wenzetu wako hapa wametoka Central. Kwa hivyo Kenya mzima leo iko Likuyani. Likuyani oye! Jambo la kwanza ninawaambia, hamukufanya makosa kwa kuchagua Mheshimiwa Mugabe. Mugabe ni mfanyakazi. Mugabe ni mtetezi wa wanyonge. Kule bungeni tunamheshimu sana. Alipokuja bungeni alinipata kule. Na mimi nikaona jamaa ameketi tu hapa haongei mingi. Wakati alipewa microphone kuzungumza, ile rusungu huyu jamaa alichapa bungeni bwana, tuliogopa yeye bwana. Hey! Mugabe alizungumza rusungu mpaka tukavunja shingo kuangalia yeye. Leo tumekuja kuambia nyinyi, Tafadhali, mwanasiasa akiwa mbunge ndio muweze kuona maendeleo zaidi, ni vyema mumuonjeshe ya pili. Chapati ndio iwe tamu, ukipika sehemu moja lazima uigeuze ndio chapati pia iive hiyo side nyingine. Si namna hiyo? Ndio maana sisi ile tamu nyingine, mimi sikuwa kiongozi, ile tamu nyingine nilikuwa tu tamu ya kwanza, sikuwa na nguvu. Wakati chapati iligeuzwa, mimi sasa ni chief whip wa bunge. Ndio muweze kuinua sehemu hii, ndio muweze kuinua sehemu hii, lazima muweze kuchagua viongozi mara ya pili na akifanya kazi mzuri ya tatu. Hebu nione wale wanasema Mugabe tamu ya pili. Wacha nione wale wanasema Mugabe tamu. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Haya, nimeona. Nimeona. Haya, asante. Vuvuzela, asante sana. Na naona nikitoka hapa kuna vile nitapangisha nyinyi line. Nyinyi ni waungwana sana hapa. Asante sana. Haya. Ya pili. Siasa ni ambayo inapigwa wakati huu ni siasa ya maendeleo. Kama Mugabe anafanya kazi, apewe tamu yake. Kama gavana anafanya kazi, apewe tamu yake. Kama rais anafanya kazi, apewe tamu yake. Sio kwamba kazi yetu tunataka tu fitina kutoka asubuhi hadi jioni. Mtu akienda kushika kitu, wewe unakasirika. Mtu akienda kufanya hii, wewe unakasirika. Ruhusu viongozi wafanye kazi, ndio waweze baada ya 5 years tunaketi chini tunaangalia tuone kama kiongozi amefanya ama hajafanya. Iko sawa, iko sawa. Na kila Mkenya ako na haki. Kila Mkenya ako na haki kufanya kila ambacho anataka Kenya hii. Hata nyinyi vijana, vijana wa Gen Z, vijana wa millennial, vijana wote. Tuko sawa, hatuko sawa? Uko na haki. Uko na haki ya kufanya chochote utakalo as long as haki yako haiaffect mwenzako ambaye yako next. Unapotoka kwa barabara hii ukienda kuandamana, andamana kwa sababu uko na haki. It is constitutional kuandamana. Ile mbaya usiandamane uende uchome police station. Ile mbaya usiandamane uende kuchoma court. Usiandamane uende kupora supermarket. Ukienda kupora supermarket, wale vijana ambao wanafanya kazi kule wenzako wamepoteza kazi. Andamana tu, hata kupiga kelele kila mahali hakuna shida. Wewe unaweza simama hata kwa barabara kando, uimbe tu vile wengine wanaimba kule kwingine, oh one term. Hiyo ni haki yako, wewe imba. Lakini term ni miaka 5. Term si miaka 3, term si miaka 2, term ni miaka 5. Wewe ukiimba one term sawa, wewe imba. Lakini term ni miaka ngapi? 5. Huwezi imba one term na unaenda kwa police station, unaenda unaichoma. Na sisi tunaambia wale vijana, na wale viongozi ambao wali-incite watu wakaenda wakachoma koti zetu kule Kikuyu, wakaenda wakachoma police station. Tunawaambia kwamba kama nyinyi kule Kikuyu hamtaki police station, watu wa Likuyani wanataka police station iongezwe hapa ndio wizi upotee Kenya hii. Ile police station kama mlichoma, hata kama mlienda huko na kutumwa, basi tunaambia serikali kwamba kama watu wa kule hawataki police station, kama watu wa kule hawataki court, hiyo koti iletwe hapa iongezwe Likuyani, kwa sababu koti ikiongezwa Likuyani hapa kuna makoti clerk wanaajiriwa ni vijana wa hapa, kuna soja wanaajiriwa ni vijana wa hapa, kuna mamagistrate wanaajiriwa ni vijana wanaajiriwa. Kama nyinyi kule hamtaki court, koti iletwe hapa Western iongezwe zikuwe nyingi, ndio vijana wetu wapate kazi hapa. Mtu akifanya kazi kotini, akitoka kotini kwanza anaishi kwa nyumba za hapa Western. Anaishi kwa hizo nyumba, analipa kodi, anatoka hapa anaingia kwa supermarket ya hapo local, ana promote hizo area. Sasa ukichoma namna hiyo na unasema tunataka haki yetu, haki yako inapatikana kotini, haki yako inapatikana kwa police station. Utaripoti kwa nani wakati umeshachoma namna hiyo? Na ndio sisi tunaambia hata wale vijana, maneno ya kudanganywa, ya kuambua sijui sisi tutaenda State House tutoe William Samoei Ruto, hiyo wacha hiyo maneno tafadhali, tuache hiyo maneno tafadhali.
Haya, asante sana. Ninaona hawa vijana ni wazuri sana. Wamepelekwa kule kupewa biscuit mzuri hapo. Naona kuna mpaka maji kule. Hapa mmejipanga proper. Hapa mmejipanga proper. Nilikuwa nashindwa wanapelekwa wapi? Kumbe ni maji wana 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Haya, muache kusukuma watu basi. Haya, wameanza. Haya, tutulie hivyo. So ninaeleza watu wale wanafanya namna hiyo waache tafadhali, because Kenya is one. We only have one country. Vita ikitokea hapa hakuna mahali utatorokea. Na mimi wacha nifunze vijana kitu moja, na wale wote wananisikiza. Wakati unasimama unasema mimi naenda kutoa Ruto State House, mimi kama wakili wacha nikufunze kitu moja. Ati mimi sitaki amani, nataka huyu rais atoke. Leo rais akitoka na yeye sio kiongozi na sio kwa kura, yule ambaye atachukua usukani ni Kindiki, deputy president. Haya, na ukienda useme mimi siko sijui one term sijui nini, na yule mtu anatuambia one term, yeye mwenyewe ni quarter term. Yeye mwenyewe hata hakuweza kumaliza, alitolewa juu. Sasa huyo ni mtu aina gani? Na nyinyi, hata nyinyi watu kutoka Likuyani, niwaulize tu swali. Uweke huyo muungwana hapa na uweke William Ruto hapa, ni nani kweli anakaa sura ya rais? Hata wewe ukiangalia tu kabisa, hata sura peke yake uangalie tu,